Lile goma ambalo lilimsababisha Dulla Makabila kupelekwa polisi bana, tayari imeshaachiwa video yake. Sasa hayo maajabu ambayo yako ndani ya video sio ya kukosa kutazama hii video, ambapo tunakwenda kuichambua hiyo video ya Dulla Makabila mwanzo mwisho, ikiwa ni pamoja na kutafuta mzungu na kumweka mule ndani, lakini pia akatafutwa binti ambaye anafanana sana sana na Zailisa, naye pia yuko mule ndani. Sasa acha tujaribu kuipitia hiyo video mwanzo mwisho tuweze kuona ni nini Dulla ambacho amekifanya. Yani Dulla Makabila amekuja na idea gani katika video? Yani ni disi mwanzo mwisho, amedisi kwenye audio, lakini pia bado kwenye video amekuja amedisi kinoma noma, na amejitahidi sana kutengeneza watu ambao wako look alike na watu ambao mwenyewe anakuwa kama amewalenga hivi. E bana, picha linaanza, mnamuona mshikaji. Huyo mshikaji ni yule ex wa Zailisa, ambapo huyu jamaa kama mnakumbuka vizuri ndiye ambaye alinyang'anywa Zailisa na Dulla Makabila. Yani of course waliachana, sio kwamba alinyang'anywa. Japo yeye jamaa alikuwa bado ana maumivu, lakini sasa angefanya nini? Kwa hiyo Zai alitoka kwa huyu mwamba hapa akaenda kwa Dulla Makabila. Lakini katika hii video yupo kwenye video kama unavyoweza kuona. So na yeye pia ni mwanamuziki, lakini humu amecheza tu kama Video King. Lakini pia mnamuona mzungu Mzungu naye yumo ndani humo akiwa anawakilisha, si mnaelewa eh? Yes, kwa hiyo Dulla amehakikisha kwamba anatengeneza uhalisia kwa kiasi kikubwa sana kwa kuweka characters ambazo pengine mwenyewe ameona kwamba zinaweza zikaendana na mazingira. Yes, zikaendana na vitu fulani fulani. Lakini pia ukimwangalia huyu Video Vixen, yeye pia sura yake na Zailisa sijui kama vina utofauti kiivo, lakini naona wanafanana sana. Kwa hiyo Dulla amejitahidi sana kuinvest lilipokuja swala zima la cast, characters na vitu vingine. Kwa hiyo DC imekuwa kubwa sana katika hii ngoma. Lakini kwa upande wa dadako pia wala hastushwi, yani hajastuka na kitu chochote, yuko zake busy na maisha yake, mabaya ya gharama, viatu vya kuwakawaka, utamwambia nini? So sasa hivi imekuwa hastushwi tena na hizo heka heka za Dulla Makabila, kwa sababu hata hivyo ukijaribu kuangalia ni kwamba huo wimbo wa Dulla tayari umeshapita, yani kwa sababu ili tifutifu wakati bado la moto angeachia hiyo video, oh sorry, wakati bado la moto angeachia hiyo video pengine angepata tension ya kutosha sana, lakini kwa bahati mbaya ndo hivyo video ameachia sasa hivi, so imekuwa ya kawaida sana yani, au sio eh? So juzi bana pia tuliambiwa kwamba mwanadada hayuko kwa Haji Manara, wametibuana, lakini baada ya muda mfupi wakawa wameposti wako pamoja, na hii ikawa inaaminika kwamba Zai anafanya hivi ili kuweza kumprove yule ambaye alileta habari, kumprove wrong kwamba wewe sisi hatujaachana bana, lakini unaambiwa kinawaka moto huko kwenye hiyo ndoa ambayo yeye aliamua kuingia na miguu miwili akiwa anaamini kwamba kila kitu kitakwenda vizuri, lakini matokeo yake imekuwa ni machozi. Hayo ni ya ndani kabisa. Kuna watu ambao sio wazuri kwenye familia, wanatoa siri za familia na kuzileta huku hadharani. Kwa hiyo inasemekana hadharani, Yes, inasemekana kwamba dadako hapo bana anateseka. Lakini sasa issue ya kuondoka ndio kivumbi. Haji Manara jana alikuwa na hili shindano lake la usomaji wa Qur'an kwa watu maarufu na lilifanyikia Serena Hoteli, lakini pia mshindi alipatikana ambaye ni Rami Gali. Sasa Zai naye pia alitakiwa aweze kuhudhuria kikamilifu kabisa katika hii event hapa, na ndio unaambiwa walikuwa wametibuana. Sasa angehudhuria vipi? Kwa hiyo sijui nini kilifanyika hapo mpaka Zai akahudhuria kikamilifu kabisa. Hongera sana kwa Haji Manara kwa yote ambayo ameweza kuyafanya, kwa sababu kwanza analitangaza neno la Mungu jamani, au sio eh? Lakini pia anahamasisha watu wengine kuweza kumtumikia Mungu kikamilifu kabisa jamani. Lakini pamoja na kwamba mambo yanawaka moto upande wa pili, ila sidhani kama Zai anataka kabisa kurudi kwa Dulla Makabila. Na kiukweli mimi mwenyewe huwaga nashangaa sana kwamba watu wana ujasiri nyie, yani anatoka kuolewa leo anaingia kesho kuolewa. Si kwamba watu wengine hawezi kufanya hivyo, ama si kwamba mtu ambaye anaolewa sana ana bahati sana jamani, no. Lakini watu ambao unaweza ukajiona wewe labda huna bahati, mbona fulani anaolewa sana, lakini angalia standards zako, alafu angalia na standards za huyo mtu ambaye unasema anaolewa sana. Utakuja kugundua kwamba huyo mtu ambaye wewe mwenyewe unamuona kwamba anaolewa sana, standards zake ni very low. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi yeye kupatana na mtu ambaye anataka kuoa. Yani ile unataka kuoa ili mradi unapumua tu, yeye hana vigezo wala masharti. Na ndio maana mtu anayeolewa sana basi huachika sana, kwa sababu hazingatii kitu ambacho yeye anataka. Kwa kifupi ni kwamba hajui anataka nini, au sio eh? Kwa hiyo Dulla ameoa ndoa mbili, Zai ndoa yake hiyo ndo ya tatu, ni ya tatu ya nne hiyo. Haji ni ndoa yake ya sita, lakini mambo yamezidi kuwa mengi, chokochoko ndo kama unavyoziona, na hizi chokochoko zote zinatokana na haya masuala ya mahusiano. Mahusiano na ndoa ni vitu vigumu sana hapa duniani jamani. Woi, yani ikibidi we focus tu kwenye kilimo, kwa sababu ukisema ufocus na mahusiano yatakukuta Dulla Makabila, ambapo unajikuta unaandika nyimbo za kumdisi ex wako. Unajua hii kitu ambayo amefanya Dulla hapa ni kwa namna moja ama nyingine, ukiangalia inaonekana kama ni ushamba fulani hivi. Mtu ushachana naye unamdisi disi wa nini? Na ukiwa unamwongelea sana ex wako, that means kwamba unatamani yani arudi kwenye maisha yako, yani bado unampenda. Yani sasa unampendaje mtu ambaye tayari ameshaenda? Ushasema amekuumiza, voice note zako of course zimevuja ukiwa unalia unamlilia mwanadada arudi nyumbani, lakini mwenzio tayari kwa ashajipata kenda zake huko alikokwenda. Na sidhani hata kama mambo yataenda ndivyo sivyo huko kwa Haji, sidhani kama ataweza kurudi kwako tena kwa jinsi ambavyo udhalili umefanyika, kwa sababu hiyo ngoma tu peke yake tayari ni bonge moja la udhalili kwa upande wake mwenyewe, na ataona amedhalilishwa. Kwa hata kama angekuwa ana uwezo wa kukupatia second chance, basi hapa itakuwa ni ngumu sana, kwa sababu tayari ushamdisi kinoma noma. Unless labda na wewe pia ulikuwa umpendi, yani kwa hiyo ulikuwa unaona kama mbwai mbwai liwalo na liwe, au sio? Dulla bana anafanya vizuri sana kwenye mziki wa Singeli, na naona Dulla ni moja kati ya wanamuziki wa Singeli ambao wamejipata sana. Yani ni wanamuziki ambao ameweza kumaintain look, ameweza kumaintain kazi, ameweza kumaintain brand na kila kitu. Tofauti na mastaa wengine wa Singeli ambao tunawaona wapo hapo tu mtaani, lakini upande wa Dulla bwana anajua sana kujibrand huyu mshikaji. Na hongera nyingi sana ziende kwake. Mimi namshauri tu kwa sasa hivi adil sana, kaze sana kwenye mziki, achane kabisa na masuala mengine haya atakuja kumuua. Akaze kwenye mziki, atafute hela, apate hela. Watoto wazuri kama kina Zailisa wakimbii bwana. Usipokuwa tuna hela basi ujue ni kweli watakukimbia, lakini watoto kama wale waga ni watulivu sana. Ila sasa ndo hivyo. Nasemekana acha mengine tuyaache jamani, maana haya ndani sana. Tutanyimwa ubuyu siku nyingine, lakini ndo hivyo. Usione mtu anatembelea ndinga kali, maarufu sana ukadhani ni mtu tajiri sana. Yaani usije ukajidanganya ama ukajichanganya ukaingia katika hizo sehemu, kwa sababu utakuja kujuta baadaye. Kwa sababu hata Zai aliingia maybe kwa Dulla kwa sababu ni maarufu akaamini ana hela, lakini mwisho wa siku ni hela ndo ambayo sana sana, yani kwa 90% mara nyingi hela ndo inavunjaga mahusiano ama ndoa. Lakini pia kwa Bugatti nako ameenda, inaonekana mambo sio mazuri sana, kwa sababu jamani nasikia maokoto huko nako sio ya kuchezea chezea tu.
Sitetereki.
Yaani huko bwana masuala ya maokoto sio masuala ya kujiachia achia huko. Yaani si kama vile ambavyo mtu una expect kwamba nikienda nitaenda Dubai, nitapanda flight hizo, nitaenda sijui wapi. Ndugu yangu, ukikuta tofauti na expectations zako, basi unaweza ukajikuta unakuwa disappointed sana, na mwisho wa siku mnaishia kugombana kila siku, kila siku. Imagine labda mtu yuko toxic, lakini anakupa kadi yake, just do anything you want. Hivi kweli angezingua? Manake dadako Zai tunaambiwa shaondoka mara mbili mara tatu kutoka kwa Bugatti kwenda kwao kwa sababu ya migogoro. Lakini vipi kama angekuwa amepatiwa card, atembea anakotaka, au sio bwana, akanunue anachotaka, hivi ange complain ama kuondoka kweli? Sijui. Mimi sina la ziada guys, na niwatakie tu wakati mwema. Bye bye.